Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kama una amani punga mkono wako hewani namna hii. Ongeza tena vigelegele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali chake alichonipa niweze kusimama mbele yenu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi kunipa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi alipokuwa anahubiri kuna neno amesema, akasema kwamba unapoachiliwa nguvu ya Mungu ndani yako lazima uijaribu ukione kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Uone hivi bado wewe ni wakupewa maziwa, ni wakunywa uji, ni wakusongewa ugali, ni wakula makande au ni wakula kukuru moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu wa kiroho pamoja na mama, wamekuwa wakiniombea muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukawa una neema ndani yako lakini usione kama ile nguvu iko ndani. Jumatano iliyopita tulienda mlimani, na baada ya hapo kweli mlimani tulipokea kitu cha neema sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mlimani, ndugu yangu, tafuta namna yoyote, nenda, jitahidi uende. Lakini Alhamisi asubuhi nilipoamka nilikuta nimetafutwa sana na watu wa kwa wakwe zangu sana. Na baadaye nilimpigia, baada ya kuona simu ni nyingi nilishtuka, maana baba mkwe wangu huwa anakuwa ni mgonjwa muda mrefu, na kwa sababu simu yake ilikuwepo katikati nikaanza kumpigia yeye. Nilipompigia akaniambia shemeji yangu aliyoko mjini ameanguka na amepelekwa hospitali, yuko ICU. Niliondoka nikaenda. Nilipofika pale nilimwambia Mungu, ninajua mimi nimekuja sijaja kusalimia shemeji, nimelileta jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikamkuta kweli yuko ICU anakoroma, nikamwombea, nikamaliza nikaondoka, lakini sikuona chochote, alafu moyo wangu uliniuma. Nikarudi tena Ijumaa. Siku nimefika Ijumaa nikakuta mtoto wake wa kwanza na yeye amekuja, na nikamwombea tena, akafungua macho tu akaniangalia, lakini hakuongea, na bado moyo wangu kaendelea kuhuzunika zaidi. Lakini kabla sijaondoka pale, yule mtoto alilia sana, na hawana mama, walishampoteza. Kwa hiyo ndani ya moyo wangu nikasikia uchungu kwamba yule mtoto ameona kama baba yake naye anaondoka, lakini baba yuko anakoroma hajijui, na tunaambiwa ni kwamba mlango ulivunjwa akatolewa ndani. Nikaja nyumbani nina uchungu kuliko unavyojua. Nikaingia mbele za Mungu nikasema, simwambii baba, simwambii mama, amuombee. Ninajua iko nguvu ambayo Mungu ameachilia ndani yangu, napambana mpaka kieleweke. Hiyo siku nikaomba, nikaomba sana. Asubuhi yake panakaribia kukucha, nikaonyeshwa namna ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoonyeshwa ilikuwa saa 10, nikanyanyuka, nina ujasiri. Hakuna raha kama kumjua adui unayepigana naye. Ni ngumu tu kupigana na adui ambaye humjui. Kwa hiyo nilimuonyeshwa adui aliyepigana naye, nikaonyeshwa namna alivyofanya, nikaambiwa Beatrice, huyu ni mtu ameitest skadi yake. Kama ninavyokuambia ndivyo nilivyoambiwa. Na nilivyoambiwa hivyo nikamuonyeshwa alikuwa ni mwanamke amekamata skadi, nikaona ilivyorushwa, baba mkwe akainamisha kichwa ikapita ikaenda kwa kijana yake. Nikaamka nikapiga nikapangua kuliko unavyojua, alafu ni mtu ambaye ninamjua kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo nilipambana vilivyo. Palipokucha nikapiga simu nataka niende, shemeji yangu mkubwa akawa ametoka Shinyanga amekuja, na mtoto wa huyo shemeji yangu na yeye amekuja. Nikaambiwa sitaweza kuingia. Nikaambiwa wewe subiri, ni Jumamosi, subiri mpaka Jumatatu. Nikamwambia sawa, nikakata simu. Nimekata simu nikasikia sauti inaniambia mwambie kile nilichokutuma ukafanye. Nikamwambia shemeji yangu, nikarudi nikapiga simu nikamwambia shemu, ninajua kwamba una neema ya Mungu ndani yako. Mimi naiombea hiyo mikono yako. Ukienda ukifika nenda hakikisha umeweka kwenye utosi wake. Alafu ukishaweka, nikamwambia maneno atakayotamka, nikamaliza. Akaenda akanipigia simu akaniambia nimefika kweli, nimekuta bado anakoroma, ana mpira mdomoni kwa ajili ya kumlishia, na yuko vile vile na amefungwa pale kitandani. Amemwombea akamaliza ile, amesema amen kile nilichomwambia. Yule shemeji yangu akanyanyuka akamuuliza kaka yake, nani amenileta huku? Akageuka akamuuliza kijana yake Olta, kwa nini umeacha kazi ukaja? Akamuuliza binti yake Winnie, kwa nini umenileta huku? Kwa nini mmenileta huku? Nataka niwaambie Mungu ana nguvu. Kelele aliyopiga iliwatoa manesi kwamba kwa nini mmenileta huku. Wakaja wakamchukua, pima tatizo la moyo hana, pima presha hana, hana ugonjwa wowote. Wakamchomoa mrija, akapakizwa gari kwenda nyumbani. Muujiza wa kwanza niliouona mkubwa kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Haijawahi kutokea mgonjwa akatolewa kwenye oxygen akapelekwa nyumbani, huwa anapelekwa wodini, lakini yeye alipelekwa nyumbani moja kwa moja. Jumanne nikamwambia mama lazima niende nikamuone. Nikaenda, akaniambia shemeji, mimi ni mzima wa afya, hana tatizo lolote. Kwa hiyo ninampa Mungu sifa, heshima na utukufu. Baba, maombi unayoniombea sio ya kawaida. Ile nguvu unayoachilia ndani yangu inafanya kazi. Lakini zaidi ya hapo kuna kitu kingine Mungu amefanya. Nilienda msibani, akanifuata mama mmoja akaniambia, nimeambiwa ni mtumishi wa Mungu, nina mtoto wangu anateswa na mapepo na amekataa shule, naomba uniombee. Nikamwambia subiri, chukua namba yangu utanitafuta. Ndani ya siku mbili ya kunitafuta, lakini mimi ndo nilimfunga, nikasema ngoja niombe kwanza nguvu ya kupambana na pepo aliyenyima mtoto kwenda shule. Kwa hiyo baada ya kuomba siku mbili, siku ya tatu nikafungulia, akanitafuta. Alivyonitafuta akaniambia, nikamwambia mpe huyo mtoto wako simu nimuombee. Nikamwombea, nikamaliza. Kawaida tu ikaisha. Kesho yake akaenda shule. Ameenda shule, mwalimu akamfukuza. Alivyofukuzwa moyo ukaniuma. Akaniambia mtoto wangu amefukuzwa, nimeambiwa nichukue uhamisho. Nikamwambia hakuna kuchukua uhamisho, lazima aliyemfukuza atakupigia simu amuite. Nikamwambia mpe mtoto simu nimwombee. Nikamwombea, akalipuka mapepo, akaongea vitu vingi sana. Baada ya hapo nikamwambia Mungu, nanyang'anya kibali cha aliyemnyang'anya huyu mwanafunzi kibali, na kama mwalimu amehusika na yeye naungana naye pamoja. Nikapambana. Saa 12 jioni yule mama ananipigia akiwa na furaha, ananiambia mtumishi wa Mungu, huwezi amini, yule mwalimu amenipigia simu ananiomba msamaha, ananiambia mama Nasi, leta mtoto wako shuleni nisamehe. Na baada ya hapo, kwa sababu nilijua tena aliyefanya kile kitu, nikamrudia kwenye maombi, nikamwombea, nikamwambia naachilia moto kwa mwalimu. Mwalimu akalala wiki 3 hajafika shule. Baada ya hapo nikamwambia yule anayepambana na huyo mtoto, wameungana watu watatu, naachilia mauti kwake. Mdogo wangu ni shahidi. Yule mama ambaye ndo anatumia watoto wake kutesa watoto wa watu, usiku wa kuamkia Jumamosi ameondoka kwenye hii dunia, ameacha watoto wa watu waishi salama. Nilimwambia mpaka baba. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya hii madhabahu. Hii madhabahu sio ya mchezo bwana. Hapa iko neema ya Mungu. Ukikubali ukakaa ukasikiliza baba anasema nini, ukapokea, ukala, ukameza, ukaviweka ndani, vinafanya kazi kwa kiwango cha juu. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki mama. Mungu awabariki. Sifa, heshima na utukufu namrudishia yeye aliye juu. Amen.